Tulia kwanza. Oh. Afu boy, nakutafuta kitambo nataka langu boy.
Kausha unatafuta kwangu pajui.
Tulia, nataka langu juu nakupigia simu patikane maskani uje ujue boy.
Oh, usinikunje kama hivyo boy. Tulia sasa mapepe.
Tulia, mimi nataka changu boy. Wewe nakutafuta muda mrefu kishenzi mwanangu onekane wala simu yenyewe upatikane ni maskani utii wala nini boy.
Tulia. Tulia, acha mapepe upe maelekezo.
Fanya hivyo sasa.
Mimi sielewi.
Nipe changu, mimi sitaki maelezo boy. Tena nitakuharibia kishenzi. Wewe boy vipi mnakuwa namna gani vipi afu unachukulia poa au unachukulia chikeni au si? Asa mbona nipa kidaka sasa 5000 ndo nilokupa mimi au vipi boy?
Tulia kwanza, unajua nipo katika mtihani, unajua sio unaniweza, unajua uniweza hata kidogo.
Asa mimi
Na nikiamua nialishe na alisha kuna boya yote katika mtaa niweza. Unataka hadi mimi nikupe hela hiyo.
umemaliza au? Oa nimalizie changu kilichobaki ujue. Hii t-shirt yako yenyewe nimeielewa hivi hata hii poa tu. Tusitafutane tena wala nini. Na usitaki tena ujamaa na wewe.
Wako wako ni mnatembeza uchi au sio?
Baridi tu poa.
Mnatembeza uchi au sio?
Poa tu. Tena usitaki kunipandisha mudi nyingine kafanya mambo ya ajabu ujue. Wewe boy vipi?
Sema nini watu kama nini kuna vidole sometimes mnawachaguliaga.
Poa tu. Oh, watoto wanasubiri hao rafiki yangu. Wewe rafiki yangu unavyoela watu kivyo unakaa muda kivyo uonekani rafiki. Hawa si fair tu. Fresh.
Na hii sio ndio itakuwa sababu ya kifo chake. Maana alikuwa ananidai, nikavua fulana yangu nikampa yeye.
Hata hivyo siwezi kufurahi kwa sababu aliyekufa naye pia ni binadamu. Na hata hivyo taarifa ziliponifikia zilinishtua sana. Lakini jifunze basi kupitia hili mdogo wangu. Tumezaliwa wawili tu. Wawili tu jamani.
Tuachane na hayo. Vipi mzoga upo eneo la tukio?
Wameshauchukua na kuondoka nao.
Sema nini sister? Mkanye mwanao ujue. Nimemkuta kichochoroni kule na Dali Masudi. Na yeye ndo chanzo ya yote haya. Pasipo yeye Dula asingekufa, na asingekufa Dula ningekufa mimi.
Mtoto ana balaa huyu jamani. Hata kama ndo vya kulisi hivi sasa vinazidi. Na hata hivyo ninavyokuambia hapa kote hayupo.
Bora lako hilo.
Haya mwenzetu vipi? Nimekupigia simu mtoto kapotea. Bora hata kama ungekuwa umesafiri huko hapa hapa hivi kweli mume wangu? Eti baba.
Yaani hata sijakaa mke wangu anaanza kunipokea na mineno. Ndio ustaarabu gani huo?
Ukae nini omboyo wewe? Ndio sema sometimes nakwambia mnalia vidonda visivyokuwa na msingi yani. Mazingira ya kukaa kweli mnakaa na viande kama hawa sio kwa na mpango wote yani. Unataka kukaa chini wakati unaambiwa mjomba kapotea, unakaa chini unafanya nini sasa? Bado atungamane tuje mjomba anapatikana vipi? Mwangalie minywele yake vile. Kafaga ufagilia chooni. Ishi na kiande mwenzio. Kiande.
Tusameane mke wangu. Mimi niko kwenye kikao na madereva wenzangu wa malori. Ehe, umefikia wapi?
Alikuwepo hapa. Nimemwadhibu, nimemkunguta vizuri tu. Kaondoka hata sijui kaelekea wapi. Hata hivyo bora tuachane na hayo. Njaa inaniuma hapa ninavyokuambia sijakula toka asubuhi. Fanya mpango hapo chochote, unipe mimi nifanye maarifa nile nishibe, nipate pa kwenda kumtafutia huyu mjinga mjinga wako.
Sawa.
Lengo la kufanya hivi, sihitaji iwe siri tena, na kama inawezekana taarifa hizi uende ukamfikishie mjomba wako kwamba nimeshapita na wewe, na kama anataka ligi iwe ya mimi na yeye, na sio kumuhusisha Faza Mauje. Anapokuwa anamgusa Faza Mauje ananiletea mashetani yanakuja maruani ambayo sijui yanakotoka. Unajua mimi sipendi dharau kwa Faza yangu ujue. Ila sikia mshikaji wangu, na utokaji wako hapa uwe wa kimya kimya, sawa sawa?
Mbona hiyo hela yenyewe ulosema unanitumia hujanitumia mpaka sasa hivi? Yaani hilo jambo la mwali kupotea ni la muhimu kuliko mimi. Sasa nisikilize. Pale kwenye kile kiduka ulichoniacha nimekutia deni. Nimeongeza tena visungula viwili. Na hiyo hela nataka unitumie muda huu huu. Sio kwa mwali tu na kwa kungwi nako kuliwe.
Kwetu Temeke. Oh, Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika. Ayo maisha para, ila kwetu Temeke. Oh.
Juma Maroli kapiga hapa, nimeshindwa kupokea. Inavyoonekana ni mtu wako muhimu sana.
Aliniambia anapakia leo. Ile nimtafutie Tanboy asafiri naye.
Yaani wewe bora ungefanya umalaya kwa mtu yoyote au kwa mtu mwingine yoyote, sio kwa adui yangu mimi Posa. Wewe unafikiri Posa mimi ataniheshimu? Ataniangaliaje mimi? Mmekaa huko, mmeyafanya ya kuyafanya, mmenunuliana vinibu huko. Alafu leo sasa nakwambia hivi, leo utanitafutia mwanangu mbwa wewe.
Mke wangu tukae pembeni tutazungumza, tutatia ni aibu.
Mimi na wewe sina cha kuzungumza. Kama tulishindwa mwanzo kukaa kuzungumza, tutaweza sasa hivi? Eh?
Mke wangu
Mwanamme una fadhila wewe, mbwa wewe. Hujui kodi humu nalipaje mimi? Hujui hata bili ya umeme ikoje? Wewe unajua kitanda nimenunua shilingi ngapi? Godoro nimenunua shilingi ngapi? Sasa leo utanieleza mbwa wewe. Malaya mkubwa wewe. Wewe mimi nikustiri vipi wewe? Hebu usishike mimi.
vitu vingine vya
Nikustiri vipi mimi wewe nakuuliza? Nikustiri vipi? Eh? Nyumba nijenge kwa nguvu zangu. Nikuweke mbwa kama wewe. Alafu hebu usishike mimi. Malaya mkubwa wewe. Yaani leo ndo utanieleza nakwambia. Yaani leo ndo utanieleza na utanijua mimi nani.
acha kunadhalilisha.
Wewe nikustiri vipi mimi wewe mwanaume wewe? Wewe kutembea na Posa wewe. Wewe kunizalisha na Posa mimi wewe.
Sawa.
Wewe hujui kama Posa adui yangu. Wewe hujui kama Posa adui yangu. Usishike nimekwambia. Wewe hujui kama Posa adui yangu nakuuliza. Yaani leo utanitambua. Ndio nakwambia, yani nitakudhalilisha, hebu usinishike nimekwambia. Yaani leo ndo nitakudhalilisha kweli kweli. Yaani leo ndo utajua kama mimi chizi mwau kweli kweli. Yaani mimi mpaka nitakapompata mwanangu nakwambia.
Sawa, nimekuelewa sasa.
Mimi nahangaika peke yangu, mtoto nimezaa peke yangu. Mtoto nimemzaa peke yangu yule.
Sio nisikilize basi.
Wewe usiniletee upumbavu mimi wewe.
Sio nisikilize, nisikilize basi.
Leo ndo nitajua. Leo, yani leo ndo nitajua nakwambia.
Ungesubiri kwanza uchezwe. Ukubwa ukimbiliwi, unakuja wenyewe kwa wakati ukifika.
Lakini Dali Masudi ananipenda sana na mimi nampenda. Nilitegemea nitaenda tu mara moja na kurudi, lakini ndio akatokea yote haya.
Yai, wanaume sio watu wa kuamini. Hiyo hiyo kauli anayokuambia wewe anakupenda, na kwa mwingine naye akifika anamwambia hivyo anampenda.
Sawa, nimekuelewa.
Jitahidi, fanya nilichokwambia.
Yaani ninavyotaka mimi ndo utakavyoenda.
Utagongwa na gari hapa.
Ndio nimeshakwambia ugongo mpaka na pikipiki.
Mke wangu eh?
Yaani ninavyotaka mimi ndo utaenda.
Unajua mimi dereva mkubwa sana, unajua mke wangu, unajua
Udereva unaendesha magari uniendeshi mimi. Umenielewa? Udereva wako utaendesha malori, sio unaniendesha mimi. Panya wewe. Nakwambia yani leo utanieleza. Mwanangu nimpate. Yani usinishike.
kwa na subira basi.
Nimekwambia usinishike. Yaani utaenda.
Kwa hiyo unanizalisha.
Eh?
Kwa hiyo unanizalisha.
Unagoma nakudhalilisha ndio. Nakudhalilisha kwa sababu umetaka nikudhalilishe.
Ah.
Eh.
Ndio nakwambia tutaenda. Kinachokufanya ugome kitu gani? Mambo umeyafanya, kinachokufanya ugome kitu gani? Yaani leo ndo utanijua mimi nani. Yaani nakwambia leo ndo nitakudhalilisha kweli kweli. Wewe unijui kumbe mimi eh? Unijui kama mimi mwendazimu eh?
Wewe uliniambia unatokea Kinondoni we. We jina lako nani na unatokea wapi? Maana Temeke yote hii mimi mzawa na wewe baba sura yako ngeni.
Kwanza nakushukuru kwa msaada wako. Mimi naitwa Funyenge, natokea Kinondoni Mkwajuni.
Sasa Kinondoni na huku wapi na wapi? Haya, na kutoka kwenye ule usimati wako hadi kufikia hivyo kulikoni?
Ni katika hali ya utafutaji. Mimi sio mtoto wa Kinondoni, mimi mtoto wa Temeke, tena Mikoroshini.
Sasa kwa nini uliniongopea? Kwa hiyo ulijua ukiniambia wewe wa Kinondoni mimi ningezuzuka kwa hilo limwili lako au nini? Eh? Kwa taarifa yako mimi mwenzo sio kolombwe. Mimi mjanja. Tena najua vizuri kucheza na alama za nyakati.
Sikia, mimi nishindwa kukueleza ukweli kwa sababu tayari wewe ushaonesha kwamba mimi ni mtu wa Kinondoni. Sasa unafikiri ningefanyaje?
Afadhali hata sijajikanyaga. Maana ningejikanyaga sasa hivi ingekuwa sura yangu naiweka wapi? Huko Mikoroshini uliposema wewe. Haya, kwa heri.
Toka muda ule mara umegima, mara umefanyaje, sijui mara umefanyaje, mimi sikuelewi. Umenielewa vizuri? Yaani huna cha kuniongopea. Ndio nishakwambia yani.
Ah, Anti Mzelu, huo sio ustaarabu. Huyo ni mume ambaye unamdhalilisha.
Mimi nishachoka kuletea kesi kila siku nyumbani kwako. Sasa nimeamua bora nichukue sheria mwenye mkononi. Mimi nahangaika kumtafuta mtoto, yeye ana kazi ya kula raha tu na posa. Ili nalo nikuletee wewe? Si jambo la aibu.
Sasa hayo mambo ya kumalizana nyumbani sio hapa barabarani. Isitoshe mimi nakuja kwenu kwa ajili ya mwanao.
Mzee hilo achana nalo.
Eh?
Unajua unachokifanya sio kizuri. Unaongea maneno mabaya mbele ya mjumbe.
Anti Mzelu, lakini ujue yule ni mwanao.
Kashakuwa yule, achana naye.
Kashakuwa eh? Nyinyi unasababisha watoto wanapata mimba za utotoni kwa ajili yenu hii. Yaani achane naye, mzazi anaongea maneno kama hayo kweli?
Kwetu Temeke. Oh.
Nini wewe tulia? Mimi nikikwambia dakika 5, dakika 5. Shika.
Hii ndiyo yenyewe. Alafu kideni chake chenyewe kidogodogo, eh? Alafu nimwachie tambo kama hili. Si nitakuja lionekane mimi chizi kabisa, lijitu la hamali niliyeshindikana. Sasa sikia, hii simu ipo katika mifumo. Na mfumo wa kwanza ni uuzaji wa hii simu. Mfumo wa pili upatikanaji wa hela. Sawa eh? Yaani ikishapatikana hiyo hela ndio mimi nitakulipa. Sijui tumeelewana hapo?
Ah, wewe usinitanie. Sawa? Mbona mwanzoni hujaniambia kabla sijaenda kuifanya hiyo kazi? Eh?
Kwani wewe lile neno mfumo ukulisikia eh? Mimi sina hela. Kikubwa tuuze hii. Ikipatikana hiyo hela mimi nitakulipa. Mali yenyewe ya kwangu. Yaani wewe ni kama vile nilikutumia au nilikuagiza uende ukanichukulie. Sawa. Alafu wewe unataka kuniambia mpaka kufikia umri huo hujawahi kutumwa? We kwenu una wazee kama mimi ambaye yani tumeshakula chumvi nyingi sana.
Ah, wewe usinitanie. Mbona mwanzo hujaniambia kabla sijaenda kuifanya hiyo kazi? Na makubaliano yetu mbona hayakuwa ni haya?
Nisikilize, tufanye hivi. Mimi nimegaili kuuza mali yangu kwa sababu nilishaona kabisa hapa kama kunataka kuwa kuje kuchafuka, amani itoweke, mimi sitaki. Kwa hiyo wewe mtoto katoto kadogodogo katoto, we kama vipi, wewe endelea kunidai.
Poa. Hilo haliwezekani.
Wewe unafikiri sitapajua anapokaa malaya wako? Ulifikiri sipajui? Napajua vizuri sana. Hii ndio sehemu unayotakiwa wewe kuishi. Si uliniona mimi sina maana? Wa maana huyu, haya sasa kaa naye.
Ha? Ndio nini kuniletea ile mongomongo lako saa hizi? La kazi gani? Nilipeleke wapi?
Haina haja ya kuijibia. Wewe si uliniona mimi na faidi? Ishi naye sasa. Na mimi nyumbani kwangu simtaki. Na kwa taarifa yako, kwangu hajaacha kitu chochote zaidi ya begi lake.
Sasa wewe unashangaa begi? Ah, madereva malori ndo kawaida yao kuja kwa wanawake na vibegi vyao. Asa utakaje na kabati? Eh? Sasa nikwambie kitu kimoja. Kwa taarifa yako mimi wala sijamtaka. Nilikuwa namchukulia kwangu kama buzi tu nalichuna. Na nilimstiri siku mbili tatu. Kwa hiyo shogangu, fanya unavyofanya, ondoka na kopo lako. Ili kwangu mimi thamani yake chooni, wala sina shida nalo, sina godoro la kufugia kunguni mimi. Tena umenifuata nyumbani kwangu, una lolote la kunifanya. Upo na natamba.
Mimi nilikwambia mke wangu utakuja kunidhalilisha bure. Bora tungemsikiliza mjumbe maamuzi aliyoyatoa yale.
Koma! Na wewe Posa, naomba unisikilize kwa makini. Mimi na wewe wote ni wa Uswahilini, tutajuana. Kama wewe unaujua wa mbele, mimi naujua wa nyuma. Na wewe mbwa, uniletee mtoto wangu.
He? Wewe unachagua upande. Kwa taarifa yako mimi najua vyote. Tena kama wewe Uswahili unaosema wewe, mimi Mswahili wa aswa aswa. Tena mdengeleko shoga yangu. Sisi kwetu uchawi kawaida. Mtu anaiba kuku na tunataka kumtoa uhai. Kidogo tumemwonea huruma sana, tunamfanya ndondocha au taila anaokota makopo. Sasa shoga yangu ajichanganye. Tena kwa taarifa yako mimi sijazika bibi zangu. Wote wako hai na bado vijana wabichi wanashindana tu vilabuni.
Hunitishi kwa lolote kwa taarifa yako. Yaani mimi mwenzio nyumbani kwangu mandondocha wananioshea vyombo majini, wananichotea maji, upo kahaba ulioshindikana wewe.
Mbona unaondoka? Fanya nywele zile, yani mama lasi, baba lasi, mtoto atakuwa lasi majinuni.
Hivi mwanangu, mara ngapi nimekataza kusawa kuvuta bangi hapa nyumbani? Unajua mimi nitakufukuza wewe.
Baridi faza, lazima.
Basi tuachane na hayo. Unajua mwanangu, hii kazi ya ujumbe mimi itanishinda sasa hivi. Kwa sababu kila ukitatua tatizo moja linajitokeza tatizo lingine. Kila ukitatua tatizo linakuja tatizo lingine.
Lakini Mauje, kila siku mimi nakwambia achana na mambo ya serikali. Serikali haiwezi kukusaidia chochote kile kwenye maisha yako. Zaidi utakuja kupata makesi yasiyokuwa na maana, makesi ya ajabu, lakini unisikii. Sasa endelea kukomalia mambo yako, mwisho wa siku upate magonjwa ya pressure yasiyokuwa na maana. Hebu achana na hayo mambo Faza Mauje.
Tatizo sio serikali, ni wananchi wenyewe. Sio wasikivu, alafu watu wengine wagumu kuelewa hata ukiwaelewesha.
Sema baridi Faza, wewe tu unavyotaka, kwa sababu hata nikikupa ushauri huwezi kuusikiliza, ila mimi kwa saizi na kuangalia tu. Ila sipendi kazi unaoifanya.
The size. Vipi dada, umekutana naye?
Dada.
Aongee na mimi mara ngapi? Jitu zima lina akili za kitoto. Wewe ulishindwa nini kuweka password mpaka mkeo anapokea simu yangu? Eh? Sasa nisikilize baba, hapa ukazi una. Kama bwawa limeingia upupu maji hayaogeki, fanya uondoke. Tena kuhusu biashara mimi na wewe tutaendelea, lakini mapenzi nafikiri ndio yameishia hapa. Kama ukitaka mimi na wewe tuendelee, jisajili upya. Ondoka.
Yaani mimi nakusubiri hadi usiku huu ili tuyajenge, unaongea maneno hayo.
Uwezo wa kujenga na mimi una. Umeshindwa kumiliki konobao, utaweza kunimiliki mimi? Wewe fanya uende. Toka nenda kwa mkeo anakusubiri. Sina mpango mimi wa kusuka rasta, wala sina muda wa kufanana sura na wewe. Toka baba. Unataka tuzeeshane sasa hivi kitu gani?
Yaani kiukweli dada, maneno unayoongea wewe, mimi najisikia aibu. Wewe si ndio unasema baba anatupa hela ya kula?
Vimkaa analeta kutoka Kongo anakusaidia leo hii kweli unamfanyia hivyo mbele yangu?
Wewe hapa mjini mtu anaweza akasema kila siku, oh, mimi naenda Kongo, naenda Kongo, kumbe anaishia Kongowe. Ana lolote pale alipokutwa kutembea na vibegi kama wanubi, hana pa kulala, analala usingizi unapompatia mchawi hela yake tu.
Kweli Wanubi.
Sasa nisikilize mdogo wangu, hapa limenikuta janga. Nimeibiwa simu. Ila alonigia Dalali Masudi, watu wameichomoa dirishani, niliiweka chaji.
Wamekuibia? Dalali Masudi huyo. Sija kama amekupa kishingo upande.
Bwana wewe achana nayo. Kwanza pa yenyewe hata bei ya ile simu sijui, kwa hiyo hata haijaniuma.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh.
Mama, naomba unisamehe. Sitorudia tena.
Ila yote kwa yote nimekusamehe. Lakini umejua kunidhalilisha mtoto. Umenifedhehesha mimi. Kila nikipita mitaani kokote watu wanafanya kuminyana, kunisema mimi. Mwanangu, unaharakia nini haya mambo? Kwani usingesubiri kwanza muda ufike?
Ndio maana nikatanguliza msamaha mamangu. Unisamehe. Kweli najua nimekosea.
Mimi nimekusamehe, ila naomba ahadi yako iwe ya kweli. Hata mimi mama yako nimetokea huko huko ulipotoka wewe, lakini wenzio tulikuwa tunatoka kwa akili. Yaani watoto wa sasa hivi mnataka mfanye kila kitu kwa uhuru kabisa.
Nashukuru mamangu, sitokuja tena kurudia ile kosa ambalo nimelifanya sasa hivi.
Sawa, mimi nimekusamehe.
Yani da, oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke, eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika.
Dada, kuna kitu mimi nataka nikwambie, lakini sijapendezewa nacho kabisa.
Kitu gani? Maana wewe unaga hata jambo la maana. Usije ukaniletea upuuzi wako, maana hata sijui chai inatokea wapi asubuhi hii.
Tatizo lako ni hilo wewe kuwaka. Hata mtu akiamua kukuambia jambo zuri hawezi. Yaani mdomo umeweka umeuchonga mbele kama ndege kole.
Usichokijua binadamu hata umsamini vipi. Unaweza ukachukua viatu vyake ukamsafishia, yeye akavivaa, lakini bado asiuone wema wako. Akapita sehemu akakanyaga ambapo wewe umepiga deki kwa kutumia viatu vile vile ambavyo wewe umemsafishia. Kwa hiyo mdogo wangu, tenda wema kwa kiasi. Upo?
Unachosema ni kweli, ila Somba Somba amemuingilia yai kinguvu.
Wewe umeajuaje hayo? Kwa mimi ninachojua Dalali Masudi ndio yuko na yai. Wewe usije ukaleta mada kama ya Fatuma Kiziko. Kaenda dirishani kachungulia, mwisho wa siku kachomwa na spoku ya jicho. Mpaka leo hii kijicho.
Ndo yale yale niliyoyasema. Mimi tu nimeamua kukupa taarifa kwa sababu Somba Somba wewe ni rafiki yako, na taarifa zenyewe alizonipa ni yai yeye mwenyewe, na hawezi akajizulia jambo kama hilo.
Sawa, nashukuru. Asante kwa taarifa. Nigee kimfuko changu hapa. Iko cheupe. Nafikiri hapa sasa usafi ndio umeishia hapa, utaendelea mwenyewe. Kwa heri.
Jomba. Jomba. Jomba samahani, mama yupo.
Mama yako hayupo kajichenga.
Jomba samahani kwa hiki ninachotaka nikwambie, japokuwa kinaniumiza kiukweli, naomba unisamehe.
Kitu gani? Nyosha maelezo, mbona unyaunya?
Mjomba, Somba Somba amenibaka.
Somba Somba akubaka. Ilikuwaje mpaka Somba Somba anakubaka?
Mimi nilienda kwa mjumbe aje aniombe msamaha kwa mama, lakini nilipofika pale Somba Somba amenivuta ndani kwake, lakini kaniambia hii taarifa nikufikishie wewe.
Unaona jinsi gani unavyonizalisha mjomba wako? Unaona jinsi gani unavyonizalisha? Ulishawahi kujiuliza kwa nini anakuambia ni nenda kamfikishie Bandoza? Naongea na wewe, ushawahi kujiuliza kwa nini anakuambia saa mwizi mpelekee kisilani? Mjomba amenizalisha tena amenichafua na sijui uchafu huu nitasafisha kwa sabuni gani. Na ndio maana kila siku nakwambia mjomba, Malikigwegu ujue unanitia wazimu ujue. Unanipagawisha ibadi mtaani kote nione mimi nuksi. Ungekaa ndani yote angetokea.
Naongea nayo ngikaa ndani yote angetokea. Mfupi ka soda ndogo. Sasa nisikilize kwa makini yani. Balaa ulichokoza wewe yani. Umeniwashia mimi moto, umoto mimi naondoka nao hivi hivi naenda kupeleka huko. Litalotokea lolote, sitaki mtu anilio uje umenisoma. Umenisoma? Mimi ndo mzaura mduu, masala sipendi nitamvunja mtu mguu. Na wewe somba somba ni cha moto atakiona. Labda nikupe koli yani. Cha moto alifanya nini? Atakiona. Yani familia yangu mimi naitwa unyonge rafiki yangu, maisha ya kinyonge rafiki yangu, sijai kuleta Temeke mimi naitwa unyonge kama hivi. Anyway, twende kazi. Yaani kilo mbaya, yani wanaitwa hiyo hiyo tu. Unajua wewe, kazi wanayo.
Cheupe, unajua kuna vitu vingine tuna uwezo wa kuvizungumza na vikaisha tu mamangu. Hebu naomba nisikilize basi eh? Ai.
Tatizo lako wewe, mimi haunitafuti mpaka uwe na shida ya hela. Sasa hayo mapenzi gani?
Unajua kuna muda mimi nakuwa sina vocha. Sawa. Na napokuwa napata vocha nakuwa tayari imeshakuwa usiku. Sasa nakutafuta vipi ikiwa wewe ni mke wa mtu? Eh? Afu basi kuwa kama barafu pindi linapomung'unyuka kwenye jua kali na maji yake kunimiminikia kwenye nazi.
Wewe si ndio fundi wa kuwapaka watoto wa watu mafuta ya minala? Haya sasa mimi ndio nishakupaka, unasemaje? Eh? Mwanaume mzima usiokuwa na haya umekaa hapo unaegemea ukuta wa watu mpaka unataka kuanguka. Ndio maana nyumba za Uswahilini nyingi haziishi na hata chupingi hazina. Eti barafu limomonyoke mdomoni kwa utamu gani wa barafu? Utamu upi? Tena ningemjua wewe unaongea naye, taarifa hizi zingemfikia.
Wewe mbona una michezo ya kuharibu mipango ya watu? Alafu ni minara gani ambayo tunapakana sehemu ya uwazi kama hii? Yaani ungetaka kuwa na kupakana haya mafuta, ungenitafuta sehemu. Alafu kuwa na heshima na haya mafuta. Yaani haya kama ungekuja magetoni kule tucheze mapiano, tuonyeshane jinsi ya kuchezesha macho.
Heshima yangu utaiona pale nitakapowaita vidume wenzio waje wakupake mafuta, na ndio utajua hasa ile maana yako ya unamaanisha nini kenge wewe.
Yaani wewe mimi dawa yako naijua vizuri sana. Yaani wewe mpaka mimi siku nikuchukue nikupeleke kule magetoni nikakuonyesha jinsi ya kuyapaka hayo mafuta. Hayo mafuta sio unaniitia tu vidume eti wanapaka paka. Hayo tunapaka kwa protocol. Unaanza na mkono wa kulia, unayabandika, unayafanya pa, unakuja mkono wa kushoto, unayajaza, unafanya pa, alafu unachukua kile chupa unakamua. Mbuzi mkubwa wewe. Afu kama yuko serious huyu. Sio ananiitia midume na nipaka kweli mafuta huyu. Mimi tutaonyeshana.
Naona siku hizi toka uende Kinondoni maisha yako yamekuwa mazuri na umenawili, ngozi imekuwa laini kama mtoto.
Amna, kawaida tu. Na maisha ndo yale yale. Ila kinachowachanganya na kuwatisha zaidi ni jina tu.
Ila Sabi, mimi mwenzio na shida. Na shida yangu nahitaji 30,000. Niende nikawalipe watu wa Vigoma.
Kwani nyinyi mna shughuli? Na mbona hamkunitaarifu?
Afadhali hata tungekuwa na shughuli. Nimekwazana na dada na hiyo hela alitakuwa alipe yeye. Lakini Lushuzi ameniachia mimi na shughuli yenyewe ni ya Mzelu.
Sasa unafanya kazi gani? Na dada yako anajua kwamba una matatizo.
Ila kiukweli ule ugonjwa wangu sasa hivi nimeshapona na mshukuru Mungu.
Sawa, nitakusaidia. Kuna mpangaji mmoja pale kaniahidi pesa ya kodi. Inshallah siku mbili hizi hizi nitakupa.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da, oh, oh.
Yaani sikutegemea kama utafanya jambo la kipumbavu kama lile. Yaani kama ugomvi ni uko na kisirani, kilichokufanya umuhusishe mjomba wake ni kitu gani? Eh? Wewe si mwanaume na umevimba, na yeye si mwanaume na yeye kajitutumua. Mngemalizana wenyewe na sio kuwaumiza watu wengine.
Kwa hiyo wewe mshikaji wangu umefurahia na alichofanyiwa faza wangu, si ndio? Au hizi taarifa ulikuwa uzijui? Yeye kaamua kuuwasha. Sasa mimi nimeamua kuuwasha kuliko yeye. Litakayemuuma atamtafuta mwenzie.
Ah, kwa hiyo uko razi kabisa na umelizika mimi ni share na vile vitoto vidogo vidogo. Nilikukalia kimya kwa ule mjinga mjinga anayeuza maji ya 100 100. Umeniona mimi mpuuzi. Sasa nisikilize nikwambie, mimi siwezi kushare na vitoto vidogo vidogo hivi ambavyo vinatembea na nguo zao zina vidada.
Unajua mimi sipendi dharau, ujue wewe.
Nisogelee uone, nisogelee uone.
Kama hujageukia jiwe la kuvunjia inazi, nitakutoa kafara sasa hivi. Sogea. Sogea. Yaani nakwambia ukweli unajifanya unakasirika. We mweu nini niguse? Pumbavu wewe. Unajitia komando Yesu kumbe huna lolote.
Oya. Kaka Ida sana usikatingi yoyote hapa mwendo wa dongo sasa. Oya kwake au mboi, si umekiona hichi kichwa?
Baridi.
Oya maana sometime kipala ukinywa vizuri yani kinakuwa kama kalio, si unajua yani. Sema ukikosea tu mwenye kama jeraha, uchawi huo. Twende kazi sasa.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da.
Posa. Posa. Posa.